Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kama ulidhani ya kuwa Jovial pamoja na Willy Paul, wasanii hao wote wawili kutokea 254 ambao kwa sasa wanaoaminisha umma kuwa ni wapenzi, maybe ilikuwa ni stunt baada ya kuacha kazi yao collaboration ya La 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 ambayo mpaka sasa inafanya vizuri sana, na huenda hii ndio kazi ambayo kwa mwaka wa 2022 kwa nchini Kenya ni best collaboration, hasa upande wa nyimbo za mapenzi, na hii ni kutokana tuna mwitikio mkubwa wa kazi, lakini pia tension ambayo walitengeneza wawili hawa Jovial pamoja na Willy Paul ambao mpaka sasa bado wanashare baadhi ya picha pamoja na videos zikuonyesha kuna kula happy. And kupitia kwenye Insta story Jovial aliwapa nafasi mashabiki zake kuweza kumuuliza maswali mbalimbali, na maswali ambayo alimuuliza pia ilikuwa ni kuhusiana na mahusiano yake ya pamoja na Willy Paul, na miongoni mwa maswali heavy kuhusiana na mahusiano ambayo aliulizwa na kuyajibu ilikuwa ni pamoja na hili. Kuna mtu hapa alimuuliza, tangu mwanzo niliamini ya kuwa wewe pamoja na Willy Paul mwendani kabisa, ni sio type yako, lakini imetokeaje mmekuwa pamoja tena baada tu ya wiki 3? Na Jovial hapa akamjibu kwa kusema kwamba kitu ambacho alikuja kukipenda zaidi kutokea kwa Willy Paul ni kuwa ni mtu poa sana, mwenye moyo safi na mtu ambaye anakea, ila ni kichwa ngumu tu, lakini uzuri amepata kichwa bangi, nikimaanisha kwamba yeye mwenyewe pia ni mweu, ninaupenda moyo wake na kila mtu ana mapungufu yake, lakini kitu muhimu ni kumwelewa mtu wako, jinsi ya kuishi naye, na hata kama kutakuwa kuna mabadiliko basi mnajua jinsi ambavyo mnaweza kuyamaliza. Najua Willy Paul sio mkamilifu, lakini kwa nini ishindikane? Mtu mwingine akamuuliza hivi, mimi nilidhani kwamba wewe pamoja na Otile Brown labda mngekuwa wanandoa kabisa, kumbe Willy Paul pamoja na wewe ndio wapenzi kwa sasa. Na hapa Jovial akamjibu shabiki huko kumwambia hivi, muda mwingine hatutakiwi kutegemea kile ambacho kinatokea tofauti na vile ambavyo mlipanga, lakini sio mbaya. Sasa hapa ni kama maonesha Jovial maybe way back alikuwa kihook up kimapenzi pamoja na Otile Brown ambao wameshirikiana kwenye hits nyingi sana, na naweza kusema kupitia collaborations ambazo Jovial ameshirikiana pamoja na Otile Brown zimeweza kumpa mileage kubwa sana mpaka kumfahamu kama msanii mkubwa wa kike kwa East Africa kwa sasa na kuzingatiwa kwa kubwa zaidi. Lakini kwa jibu kama hili inaonyesha wazi kwamba huenda kulikuwa kuna mazingira ya wao kuwa wapenzi, lakini kwa sasa tunamzungumzia huku yeye pamoja na Willy Paul. Hii hapa ni SNS Management.